Kila mtu anaweza kumiliki pesa nyingi na kila mtu anao uwezo wa kutekeleza miujiza yoyote ile akiwa nyumbani kwake. Asikudanganye mtu akakwambia kwamba wewe huna uwezo wa kufanya miujiza, sijui mpaka uende kwa fulani au mpaka uende mahali fulani. Uzuri ni kwamba ulimwengu umetupatia kila kitu, lakini tatizo ni moja tu, watu hatujui jinsi ya kuvitumia hivi vitu ambavyo ulimwengu umetupatia. Hebu jikague hapo sasa hivi, mfukoni kwako, kwenye pochi yako au kwenye wallet yako kuna shilingi ngapi? Sasa amini kwamba hiyo hiyo pesa ina uwezo wa kujizalisha na kutengeneza mamilioni ya pesa kwa kutumia nguvu za universe. Leo nataka nikufundishe miujiza inayotokana na bakuli la pesa. Hii ni spell ya pesa ambayo inahusisha na kutumia bakuli kama mnavyoliona hapa, chumvi ya mawe, mshumaa pamoja na mdalasini. Hivi ni vitu ambavyo viko very powerful. Watu wengi mnamiliki vitu hivi majumbani mwenu, lakini hamjui kama vitu hivi vimebeba miujiza mikubwa sana. Sasa hebu nitizame kwa makini sana. Inawezekana kesho au kesho kutwa ukaja na ushuhuda wako hapa. Hivi ni vitu ambavyo vina uwezo wa kuyafikisha maombi yako ulimwenguni kwa haraka sana. Wale wote ambao wanaamini katika nguvu za ulimwengu, yani universe, wanaelewa hiki kitu ninachokisema. Na hii kitu haijalishi dini ya mtu, uwe Mkristo, uwe Muislamu au dini yoyote ile hapa duniani, unaweza kufanya jambo hili, ili mradi tu uwe unaamini katika utendaji kazi wa nguvu za universe. Sasa hivi vitu mnavyoviona hapa ndivyo vitu ambavyo tutavitumia katika spell yetu. Unaweza kuona nina mshumaa, nina pesa, nina chumvi ya mawe, nina bakuli kubwa transparent, na pia nina mdalasini pamoja na peni na karatasi. Sasa nitakuelekeza hatua kwa hatua ni kwa jinsi gani unaweza kukamilisha spell hii. Na ninaomba nisisitize kitu kimoja. Usifanye spell hii kwa majaribio. Fanya ukiwa na nia ya dhati na imani ya dhati katika nguvu za ulimwengu. Hakikisha unapofanya unaamini kwamba kile unachokikusudia kinakwenda kutokea kweli. Usiwe na mashaka, hofu wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Ukifanya hivyo utapata mafanikio kama ambavyo wengine tumeweza kupata mafanikio. Kama unaamini, andika amina hapo kwenye comment. Sasa tunaanza zoezi letu kama ifuatavyo. Tumeanza kwa kuwasha mshumaa. Mshumaa unaongeza nguvu katika eneo tulilopo, unaondoa negative energy na pia unaongeza ustawi ndani ya chumba au ndani ya nyumba yako. Na pia hapa tuna vipande kadhaa vya mdalasini, unaweza kuviona ni hivi hapa. Nadhani mdalasini wengi mnaifahamu, kwa Kiingereza inaitwa cinnamon. Kama hautakuwa na mdalasini unaweza kutumia udi. Sasa hii mdalasini itatakiwa tuichome kwenye moto ili iweze kutoa moshi. Ule moshi unaongeza ustawi ndani ya nyumba. Na leo nataka niwape siri moja ambayo watu wengi hawaijui. Mdalasini ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza ustawi ndani ya nyumba. Yaani unapoongelea suala la spell ya pesa, basi mdalasini ina nguvu kubwa sana katika kuattract money into your house. Ukiweka kipande cha mdalasini nyumbani kwako, basi unakaribisha ustawi wa pesa ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo hivi tunavyochoma hapa mdalasini, ule moshi unavyotoka na kusambaa ndani ya nyumba, tunakaribisha ustawi wa pesa ndani ya nyumba. So unaweza kuona jinsi ambavyo ninaunguza kipande kimoja baada ya kingine. Hapa lengo letu ni kupata ile harufu au moshi wa mdalasini. Na pia mdalasini haileti tu ustawi wa pesa, pia inaondoa negative energy na kuacha positive energy itawale ndani ya chumba chako. Kwa hiyo hapa tunatakasa hili eneo letu ili liweze kunukia pesa. Na ili spell hii iweze kukuletea matokeo mazuri zaidi, ni vizuri ukaifanya siku ya Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu ni siku ambayo spell zinazohusisha mshumaa zinakuwa na nguvu zaidi. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ukifanya katika siku nyingine hutapata matokeo. Hapana, matokeo utayapata vizuri tu, lakini Kwa matokeo yenye nguvu zaidi na ya haraka zaidi, fanya kwa siku ya Jumatatu. Kwa wale wote ambao hamtapata nafasi katika siku ya Jumatatu, usiogope wala usiwe na wasiwasi. Fanya siku yoyote ile, utapata mafanikio kama ambavyo wengine tumeweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. So ni kukaribisha katika ulimwengu wa mafanikio. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninachoma mdalasini yangu. Sio lazima iungue yote. Hapa tunachotaka ni moshi pamoja na harufu ya mdalasini iweze kutawala mahali hapa. Unaweza kuona ninavyounguza mdalasini moja baada ya nyingine. Hizi ambazo zipo kwenye kisosi tayari zimeungua na zinatoa moshi. Unaweza kuona mdalasini zangu ni hizo hapo. Sasa mahali hapa pananukia pesa, mahali hapa pananukia ustawi na panavutia ustawi wa pesa. Sasa hapa tayari nimeshashusha positive energy zimetawala mahali hapa. Mshumaa unaongeza nguvu na kuondoa negative energy na mdalasini inavuta ustawi wa pesa. Kwa hiyo hili eneo letu tayari ni takatifu. Hatua inayofuata utatakiwa kuchukua karatasi pamoja na peni, kisha unatakiwa kuandika intention yako au lengo lako hapa kwenye hii karatasi. Na maneno unayotakiwa kuyaandika, unatakiwa kuandika katika wakati uliopo. Yaani azifu hivyo vitu tayari unavyo. Kwa mfano unaweza kuandika mimi ni tajiri, mimi nina pesa nyingi, mimi pesa zinanifuata kila ninapoenda. So tunakwenda kuandika kwenye karatasi maneno kama hayo hapo. Yaani andika kama wewe tayari hizo pesa unazo, unazimiliki. Hiyo ndio tunaita manifestation. Na peni unayotakiwa kutumia kuandikia ni peni ya bluu au peni ya kijani. Unaweza kuona hapo mimi ninatumia peni ya bluu. Usije ukatumia peni nyekundu tafadhali sana. Na hiyo karatasi unayoiona hapo ni kipande kidogo, lakini kama wewe utaona maombi yako ni mengi zaidi, yani una maneno mengi zaidi ya kuandika, unaweza kutumia kipande kikubwa cha karatasi, au pia unaweza kutumia karatasi zaidi ya moja. Kwa hiyo hakuna kujibana katika suala la kuandika lengo lako au maombi yako. Hakikisha unatiririka kadiri unavyoweza, lakini malengo yako yote yawe yamebase katika masuala ya kipesa, kwa sababu hii ni spell ya pesa. Usije ukaingiza mambo ya mahusiano au mambo sijui ya kufarakanisha watu, hapana. Hii ni spell ya kuvuta pesa. Na haya yote unatakiwa uyafanye ukiwa chumbani kwako. Kama una mke na unataka kumshirikisha, hakikisha anauelewa na kitu unachokifanya. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, mimi tayari nimeshaandika intentions zangu. Unaweza kuona nimeandika mimi ni tajiri, pesa zinanifuata, nyumbani kwangu kuna utajiri, baraka za pesa zinanifuata kila niendapo. Umeona jinsi ambavyo nimeandika maneno yangu. Sasa si lazima uige maneno yangu. Unaweza kuandika mimi nina uwezo wa kununua gari ninalolitaka na maneno mengine mengi. Sasa ukishaandika maneno hayo kwenye karatasi, utatakiwa kuiweka karatasi hiyo katikati ya hili bakuli ambalo lipo transparent. Unaweza kuliona bakuli langu ni hili hapa. Lina uwezo wa kuonesha kitu kilichomo ndani. Sasa hii karatasi unavyoiona hapa, tunaiweka hapa kama hivi. Hakikisha maneno yanaangalia juu, usiyafunike. Sasa kama nilivyosema hapo awali, katika spell hii itatakiwa uwe na pesa. Hii ni pesa ambayo mimi nimeamua kuitumia katika spell hii pamoja na hizo nyingine. Sasa si lazima uwe na pesa nyingi kama hizi za kwangu. Kama una 1000 yako unaweza kuitumia, 2000 unaweza kuitumia. Na kama pesa zako ni za tofauti na hizi za Tanzania pia unaruhusiwa kutumia. Sasa hizi pesa nyingine unazoziona hapa, hizi ni pesa zangu za ziada, ni kama sadaka. Hizi pesa hizi baada ya spell kukamilika, inatakiwa ukatoe sadaka kwa watu wenye uhitaji.
Mimi nimeamua kutumia pesa hizi hapa ambazo ni kiasi changu cha ziada. Kwa hiyo basi, kama na wewe ziada yako itakuwa ni 2000, 1000, 10,000 au 5,000, pia utatumia kiasi hicho kwenda kutoa msaada kwa mtu ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo hakikisha pesa ambazo unazitumia hapa katika spell hii ni zile pesa ambazo ni za ziada kwako, yani sio za matumizi ya kila siku. Na utakapoenda kutoa pesa hizi kwa wahitaji, basi pesa hizi zitarudi kwako mara nyingi kadiri ambavyo wewe umeandika maombi yako katika karatasi hiyo. Jamani, hii ni real kabisa na imenitokea mimi mwenyewe. So kama unataka kushuhudia muujiza wako, hebu fanya spell hii mapema iwezekanavyo uweze kupata muujiza wako kama ambavyo sisi wengine tumepata. Kama unaamini utapata muujiza wako, andika hapo chini kwenye comment, ninastahili kupokea muujiza huu na nipo tayari. Sasa zoezi linalofuata, utatakiwa kuchukua chumvi ya mawe. Hii hapa ni chumvi ya mawe, ni sea salt ambayo haijapitia kiwandani. Jamani, nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kwamba kama huna chumvi ya mawe ufanye nini, au chumvi ya mawe inapatikana wapi? Jamani, chumvi ya mawe inapatikana sana masokoni au kwenye local market. Mimi binafsi nimeshaishi mikoa mingi sana hapa Tanzania na hii chumvi inapatikana kwa wingi sana masokoni. Sasa sielewi ni kwa nini watu wanasema haipatikani. Lakini naomba tu nikutie moyo, kama umetafuta umekosa hii chumvi ya mawe, basi unaweza kutumia hiyo chumvi ya kawaida, chumvi ya unga, lakini matokeo yake hayatakuwa na nguvu kama hii chumvi ya mawe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye imeshindikana kabisa kupata hii chumvi ya mawe, unaweza tu kutumia chumvi ya unga, na maadam unaamini katika utendaji kazi wa nguvu za ulimwengu, basi nguvu za ulimwengu zitapokea maombi yako na zitakupatia ustawi unaoutaka. Baada ya hapa, inatakiwa uchukue mshumaa kisha uweke katikati ya bakuli lako. Unaweza kuona jinsi ambavyo ninaweka. Hakikisha mshumaa unakaa katikati ya bakuli lako. Na kumbuka chini tuliweka karatasi pamoja na pesa ya noti. Sasa hapa ndo tunatengeneza bakuli la muujiza wa pesa. Huu mshumaa tulioweka hapa unanyonya maombi yote yale ambayo tumeandika katika karatasi na kuyafikisha ulimwenguni. Na katika stage hii inatakiwa uwe umekaa katika mkao kama huu hapa unauona hivi. Unapokaa katika mkao huu hapo, inatakiwa macho yako yawe yamefocus katika huu mshumaa. Unatakiwa kutizama mshumaa huu kwa muda usiopungua wa dakika 5 bila kupepesa wala kufumba macho. Chochote utakachokiona katika hiyo stage usiogope wala usishtuke. Unaweza kuona maua, unaweza kuona vivuli mbalimbali, au unaweza kuona mabadiliko mbalimbali ya maumbo. Na ukiona macho yako yanatokwa na machozi usishangae. Hiyo ni effect ya kawaida ya kutizama kitu kwa muda mrefu. Baada ya hizo dakika 5 kupita, unaweza kuona mabadiliko ya papo kwa hapo. Unaweza kuona mshumaa unaongezeka mwanga zaidi, yani unazidi kung'aa zaidi. Hiyo ni ishara ya kwamba maombi yako yanapokelewa vizuri na universe. Sasa basi, baada ya hapo inatakiwa zile mdalasini ambazo ulikuwa unazunguza na moto, inatakiwa uziweke kwenye bakuli lako kama hivi, humu pembezoni mwa bakuli. Na ile bakuli si lazima liwe kama la kwangu. Unaweza ukawa na bakuli la round, yani la mduara au la pembe nne, ili mradi tu liwe transparent, yani linaonyesha vitu vilivyomo ndani. Kwa hiyo utaweka mdalasini zako kama hivi. Kama nilivyokuambia hapo awali, hapa tunatengeneza bakuli la muujiza wa pesa. Kinachofuata sasa ni chumvi ya mawe. Hii chumvi ya mawe nayo itatakiwa tuinyunyize katika bakuli letu la muujiza wa pesa. Chumvi ya mawe kazi yake ni kulinda, kuponya na kuyapa nguvu maombi yetu. Kwa hiyo utanyunyiza kama hivi unavyoona.
Hakikisha unanyunyiza nyingi kadiri unavyoweza. Na kila unapochota chumvi na kiganja chako na kunyunyiza hapa, inatakiwa uwe unajitamkia maneno positive, maneno mazuri. Yaani jitamkie maneno mazuri kadiri unavyoweza, jipendelee. Sema mimi ni tajiri, mimi ninastahili kupata hizi pesa, mimi ni mtu mkubwa sana hapa duniani, mimi nina uwezo wa kumiliki pesa nyingi, mimi nyumbani kwangu hakupungukiwi pesa. Na wakati unatamka maneno hayo, utaona mwanga wa mshumaa unaongezeka, yaani unazidi kung'ara zaidi. Hiyo ni ishara nzuri sana, inamaanisha kwamba maombi yako yanapokelewa vizuri na universe. Kwa hiyo endelea kujitamkia maneno mazuri, endelea kujitamkia ushindi, jinenee vitu positive katika maisha yako. Tamka yale mambo ambayo wewe unataka uwe unayamiliki au yawe yanatokea katika maisha yako. So unaweza kuona tayari tumeshanyunyiza chumvi na bakuli letu limekuwa na muonekano kama huu hapa unavyoona. Hapa unavyoona haya maombi yanafika moja kwa moja ulimwenguni, na yote yale ambayo umeandika katika karatasi yanakwenda kutokea katika maisha yako. Sasa basi, hizi pesa ambazo nilisema inatakiwa uende kuwapa watu wenye uhitaji, nazo itatakiwa tuziweke katika bakuli hili ili ziweze kubarikiwa, ziweze kuchota baraka na maombi haya ambayo tumeyaomba, kwamba kila tutakaenda kumpa au popote pale tutakapokwenda kutoa pesa hizi, basi ziweze kurudi mara nyingi zaidi yake. Na hii ni siri ambayo nawapa siku ya leo. Unapotoa msaada au unapomsaidia mtu, usitake watu wakuone au usikazane kumwambia yule unayempa msaada akurudishie fadhila. Hapana, bali wewe weka maombi yako kwa ulimwengu. Sema, ulimwengu, naomba unipe mara nyingi zaidi ya hiki ninachotoa. Na ulimwengu unapokea maombi yako na utakupa kile ambacho wewe unakitaka. So hizi pesa tunaziweka humu ili kuweza kuzibariki. Humu pia kuna dola, msishangae. So tunaziweka humu ili ziweze kubarikiwa, na tunataka ulimwengu uweze kutupa zaidi ya hiki ambacho tutakwenda kukitoa. Kama ukitoa 200,000 basi ziweze kurudi mara 10 yake au mara 20 yake, itategemeana na kile ambacho umekiandika katika karatasi yako. So unaweza kuona hapa tayari nimeshaweka pesa zote ndani ya bakuli, na huu ndio mwonekano wa bakuli letu. Hapa huu mshumaa utauacha uendelee kuwaka mpaka uishe. Sijui mnanielewa. Mshumaa utaendelea kuwaka ukiwa hivi hivi na pesa ndani ya bakuli lako. Hizi pesa zitakwenda kubarikiwa sana, na popote pale ambapo utakwenda kutoa hizi pesa. Na si lazima hizi pesa uzitoe sehemu moja kwa pamoja, hapana. Unaweza ukaenda ukampa rafiki yako mwenye shida labda 10,000. Unaweza ukaenda kituo cha watoto yatima ukatoa labda 100,000. Unaweza ukaenda hospitali ukagawa wodi nzima, kila mtu ukampa 200 200 au 500 500. Yaani vyovyote vile ambavyo wewe unawiwa au unaguswa kutoa. Na baraka ya hicho ambacho unakitoa zitarudi maradufu, yani mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Naam, hiyo ndiyo nguvu ya bakuli la pesa, na hili ndio bakuli letu la pesa. Hizi pesa nenda kazitoe kwa moyo mmoja, usizitoe kwa kinyongo wala kwa masikitiko. Toa kwa furaha na ukiwa na amani tele. Na mshumaa ukishawaka wote, yani ukishaisha, unaweza kutoa pesa zako ndani ya bakuli, na hii chumvi pamoja na mdalasini zilizokuwepo humu unaweza kunyunyiza katika chumba chako au unaweza kumwaga uwanjani kwako. Kisha sema hivi: ustawi wa pesa naomba unifuate, na baraka za pesa naomba zirudi kwangu maradufu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata.